So people feel like hao warembo kabisa either they are targeting the big boys, mpaka utapata yule wako ubavu wako.
Mbavu yako ya. Ukuwe na brain of your own. Usikuwe pia umebebewa akili eti.
Alafu sahii pia
Ooh. It's all about love, it's all about the feeling. Tunakupa mapenzi, drama kama video, vichekesho kwa wingi. Hapa ni kipindi, stories zina trend. Karibu.
halo halo, tuko on Cya Kimeru Podcast.
Halo halo. Tuko site jo. Kabisa kabisa.
Haya, nakuaje my guy?
Mimi imekuwa fiti.
Another episode.
Episode 4. Hooray!
Woza woza, tuko on, mambo inasonga fiti.
Yeah.
Haya, wenye wana push tunashukuru kwanza pale
Manze ya tunashukuru sana.
TikTok, mnaendelea kusupport sana, tumefurahia.
Tunapenda support yenu jo. Kabisa.
Msisahau pale YouTube, hapo ndio tumekita kambi sasa.
Manze tumeko pale ingine mwecheche. Episode 3 ziko pale YouTube manze.
Siko sawa pale, kama hujacheki sahii tuko 4 manze, tunaendelea kusonga kusonga, muendelee kusupport guys.
Sasa ni ya 4 tuko pale jo. Kabisa kabisa. Alafu hiyo support yako moja hiyo na tupush tuendelee mbele njo so.
Ka comment pale, ka like pale, ka share pale, turn on notification, tell a friend to tell a friend.
Share kwa beshte yako pia ya kabisa. Every week an episode, right?
Every week another episode.
Yeah, hatuangushi guys. Mkitu support.
Hatuangushi guys, tunaendelea kusupport, tunaendelea kuput more work vile inafaa.
Kabisa kabisa jo.
Otherwise ukoaje my guy?
Mimi naitwa Bensai hapa.
Mi naitwa Flick Melody.
Weekend yako imekuwa janko?
Imekuwa fiti. FIFA inaendelea kusonga.
Manze nakwambia kana flow juu, kana flow mbaya.
Kana flow, kana flow mbaya. Tunaendelea sasa, vigogo ndio waendelea kufikiwa fikiwa pale.
Umeona ile meme fulani ya FIFA yenye inaendeleaje? Eti sasa kama futa iko sijui saa 7 ya usiku. Unawacha mpaka saa 8, saa 6.
Nimeiona. Hey, saa 6.
Shangaa, hey! Then uko pale uko macho hiyo masaa ya 2 3, then ikifika 8.
Uko macho tu hivi, unajaribu kublink hivi uone nini, wewe unakuta timu yenye ulikuwa una support imegongwa mabao 7 na hata hujaona hata moja.
1 7 1 unashangaa, jamani jo.
Lakini hizo mechi venye wamepanga timu eti game iko 3 AM.
Lakini so yenyewe inapenda huko Manchester unajua.
Ina happen, so unajua huko kwao wameambiwa kwa mchana.
Yeah, so ni sasa unajua kama sasa kwa ni usiku.
Kwao ni usiku bana jo bana jo.
Kabisa jo. Mankuli jo.
Sasa
Ehe.
si ni jana ama ni ilikuwa ina happen jana, so guni fulani ameamua kuseti wengine, ameamua kufunguka, ameamua kuwa snitch, ameamua kufunguka vile walikuwa hired kuenda ku interrupt
Ilikuwa Huyo ni snitch. Ehe. Hiyo civil servant, civil meeting.
civil meeting ilikuwa imeheldiwa pale All Saints Cathedral pale Nairobi.
Sure.
Aliamua ku open up to one of the kwa Citizen pale kwa media, aliamua ku open up wenye walikuwa hired
Kwa hizo yeah, Citizen pale.
Of the men hired to disrupt the post-budget review meeting has revealed to Citizen TV how the operation was planned and executed with blessings from politicians and security officers. The heads up came from one of their team members.
Akatuambia kuna shughuli ya Rigathi Gachagua tao. Sasa pia kuambia kuna shughuli, tukauliza ndio ngapi, tukaambiwa ni 2,000. Sasa kuko na hiyo time ya kuuliza, tukaambiwa kila mtu mnatafuta pikipiki, mnakaa watu wawili kwa pikipiki na mwenye pikipiki.
Once they got to town,
kwenda ku interrupt that meeting All Saints Cathedral pale Nairobi.
Yeah, sure.
So ni kitu yenye ime raise reaction pale kwa mtandao, like where are we heading as the nation?
Manze, manze. Alafu nasikia ni kama ilikuwa na confusion, so hakuwa anajua. Walikuwa ati nguni alikuwa okay, huyo amefunguka amesema tu alikuwa ameambiwa kuna shughuli imehappen pale tao.
Kwanza walikuwa wameambiwa ni ya Gachagua, ikaenda allegedly.
Allegedly, alikuwa anasema allegedly ni ya Gachagua.
Then kuenda pale wakakuwa redirected to All Saints Cathedral pale waenda waka interrupt
Yeah. Waka interact, alafu alikuwa anasema pia kulikuwa na civilian, kulikuwa na mapolisi wenye wamevalia uniform si za polisi
pia uniform. They were to protect them na walikuwa wanalipwa 1500 to 2000.
to 2000. Alafu alikuwa anasema pia au walikuwa wameambiwa kutakuwa na CCTV. So venye ilionekana wale mapolisi wakaanza kuwageuzia
Wakaanza kugeuza hiyo story.
hiyo story, sema akajifanya hawako part of them.
Alafu hata kulipa alisema walilipa baadaye after wamerudi.
Walikuwa wanasema sasa story huyu sasa nguni alikuwa anasema kuna MP fulani yenye hajataja jina, anasema ndiye alikuwa behind the scenes, yeah.
Ndiye alikuwa behind the scene, wanasema this is not a shughuli yenye wamefika for the first time, ni shughuli yenye wamekuwa na one, their client anakuanga Politicians.
Oh. Oh, wanaitianga tu shughuli hiyo tu ya
Wanaitanga tu shughuli ya pale kuibia watu, kuinterrupt na kuibia watu, that is their agenda.
Manze jo, hivi vijana tunatumika vibaya.
Manze jo, vijana wanatumika vibaya and it is not a good picture.
So sad. I think ni vile tuko na kuna desperate situation hapa Kenya basi juu.
So they are taking vijana for wanawachukulia advantage because of their desperation.
Yeah, sure. Juu huwezi niambia kijana apigwa thao 2 ama 1500 alafu kijana amelala njaa bana kiunenge juu huwezi niambia tu atakata jo.
Manze, it is not a good picture. Na ako njaa bana, akatae. Jo, si picha poa.
Lakini pia sisi kama vijana manze tusikubali kutumia vibaya. It's not good.
Manze jo. Lakini saa si kupenda kwao pia.
By the way, yeah, ukiangalia on their side.
But this nation, we need to build it again.
Yeah, it need to be fixed actually, yeah.
It need to be fixed by 2027 it's time to make the good decision.
That's why I meant 2027 guys, tukae rada. Wetu kaa uko kadi pale juu.
Tukae rada. Kaa kadi. Acha tungoje tubadilishe this nation, we need to fix it.
Yeah, we need to fix it.
Naona our president ako pale France.
Yeah, nimeona ameenda G7 sijui ni G7 summit.
Ameenda Inaitwa G7 summit. Nilikuwa naona one of the agenda ni ku discuss about the debt and hiyo story na financing, story na debt management, something like that, nimeiona pale X.
Okay.
So ako pale wamefika na Mudavadi na First Lady.
Yeah, nimeona by the way. Nasikia hata mtu akiuliza kwani Mudavadi anafanya kazi gani?
Kuna watu wajuangi Mudavadi anafanyanga kazi gani?
Na First Lady. Alafu pia hata sijui. Alafu nasikia kuna hii saa meme na trend nasema hata kama ni kuenda kuomba tu hiyo suti yenye Our Excellency amevalia is ya kwanza na ya mwisho jo.
Amerundia sana.
Sijui.
Lakini ametravel hii mwaka.
Travel. I think ile story alianzia Sunday tarehe 7 alikuwa ameenda kutembea sijui hizo.
Ametravel. Inaitwa Global Finance Reform. Economic ya kudiscuss African perspective on global financial reform, economic imbalances and equitable development.
Okay.
Those are the agendas which will be discussed there. Acha tuone kenye mkuu anasema pale.
Tupanga tu nje ya on power. Alafu hiyo story pia ya compensation nimesikia anataka
Oh, by the way, amesema all the victims who are affected during the protest will be compensated and they have verified victims.
Yeah. Tawekea pale kwa hapo kwa screen tawekea guys.
Tawekea. Amesema imetengwa 2 billion.
2 billion, yeah.
Imetengwa 2 billion.
Ni kutengwa tu guys.
Imetengwa 2 billion for the compensation. Ambayo imeraise pia reaction pale kwa mtandao. 'Cause my guy, things have been happening.
Jo.
And wamesema itacover since 2017.
2017. Hizo elections zilihappen 2017, 2022.
2017.
Then process zilihappen 2023, 2024 pia.
All the
Na hiyo 2024, 2025 pia hii ya Saba Saba pia nasikia itakuwa pale. So if your right were violated, human rights zikuwa violated, nasema ati mtakuwa compensated to the victims.
But wamesema ni zenye ziko verified.
Oh, by the way. Oh. Oops.
So most likely hope so when wali those are our heroes wa the fallen heroes wa last year pia.
Yeah, the fallen heroes manze.
Hope so they will be considered fully.
The last year but one as well. Yeah, sure manze, we are looking forward for that.
Kina Rex Masai pale and the rest. Manze jo, it was not good picture at all.
Yeah, lakini mi na feel since now unajua sasa si 2024th inakuja next week 25th. Si ndio ni kama walikuwa wanapanga ikuwe na hiyo anniversary.
Oh. By then ni anniversary, si ndio?
So that's strategically, juu anasema itaanzia next week.
Sinakuja June. That is very strategic by the Mr.
Mr. President, His Excellency, kuna hii tunasikianga inaitwa psychology inaitwa aje?
President. You are very bright.
Hii this guy is sharp.
Sharp guy. It's very sharp.
Nasikia pale kwa psychology anaitanga sijui dead cat strategy. Anakuja anaekelea dead cat pale kwa meza.
Hey.
So sisi tuko pale tu tumedistractiwa na compensation ya 2 billion.
Hey, umedistract oh, 2 billion ziko pale by the way. So
Then sasa sisi tunasahau mambo ya ku anniversary na wherever.
tusiongee mingi.
Tusiongee.
So hiyo compensation una feel like inaweza cover, inaweza nini death ya watu waliuawa?
Ya wale watu the fallen soldiers.
Can it be enough for all the people who are killed by 2 billion?
2 billion, I think 2 billion hata kama manzi.
Ukidivide na hao watu wote wenye wamekuwa killed, By hiyo police brutality since 2017 inaweza cover kila msee.
Niko sure hiyo pesa ni kama haiwezi tosha manze.
Haiwezi tosha.
Juu bado kuna wenye watakuwa wanaziweka kwa mfuko kwa hiyo compensation.
Of which nilikuwa naona kama ni okay, since sahii wana set Ebola facility pale Laikipia.
Unajua Laikipia Air Base.
Pesa already ilishapeanwa ya ku cover up all that shughuli.
Oh, yeah.
Maybe that money can now imechukuliwa ikatengwa pale, assigned pale. So nyinyi, by the way, this guy, I think he's trying to have a clean sheet in preparation of the 2027.
Wacha tuone. 2027, yeah. Kuna kitu tutawekea tu, iko pale kwa screen guys, unaona kuna kitu amesema pale, anasema we want to start healing our country.
So it is a strategy to heal, of which I don't know whether the people are most likely to change their mind and the agenda which we have for 2027.
like healing.
I don't think that can make us change our mind. Yani our souls have been brutally hurted in a way that we cannot change the mission.
Under siege, manze, yeah. Sure, man. Yani unasikia tu kuna hasira tu, hujui ni kwa nini manze, juu ya because of the way.
You feel like you need to things need to be fixed.
Alafu pia nilisikia pale, okay, nilisikia pale kuna time Kalonzo Musyoka ameenda kuongea pale, sijui watu wakaanza kushout sijui two term. Kwani Kenya na shida yetu?
Two term.
Kenya na kidogo.
They can divert the ni.
Tuko confused. Kalonzo ako pale amesimama, mwanza kushout manze two term. Anyways, 2027 kila mtu akae rada na kadi yake.
Ni chafu. Anyways, sahi kila mtu sahi ni sharp. We have a generation which is very sharp.
Yeah. Na tunajua kitu tunataka pia.
We know what we want and we know what we are about to do.
Yeah, sure.
Acha time ifike, then we'll make the right decision.
Hiyo Majembe, majembe, chimba, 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 chimba.
Majembe, majembe. Majembe. Majembe anataka kujiondoa kwa shughuli bana. Vurugu pale na amekama amesema manze acha nijiondoe.
Vurugu, yeah. Eti contract sijui imekuwa na issue.
But this guy is being gaslighted by the individuals who we think they are misleading him 'cause
Allegedly.
That is my opinion. This guy is being misled.
Yeah. Niko sure by the way inaweza kuwa allegedly tuwezi jua, but
'Cause he was about to walikuwa wapigane na that Somalian boxer.
wapigana hiyo Somalia. Yeah.
Sahi amereplacewa na weka mawe.
But then nimesikia story. Ni kweli juu sasa Obinna nisikia akisema, sijasikia akisema.
So Obinna amesema ame open up akasema huyo jamaa asijaribu
Kuchange the wording in the contract.
Asijaribu kupaka uchafu. Ama tunasema aje?
Oh yeah. Kupaka uchafu kitu yenye wamekuwa wakijenga manze.
But
Lakini by the way Obinna amemsaidia sana, ametoka kwa block.
amemsaidia sana, amemtoa kwa block.
Juu tuliona mpaka apata sijui walikuwa wanasema kwa toto ya pesa alipata during Vurugu 1 ilikuwa inachezea 6 million.
'Cause
Juu alipata sijui 2 million. Sijui gari yake sijui alipata sijui ya ngapi, iPhone 17 Pro Max pia alipata.
Alipata through that. So me I don't feel like msee mwenye amekulift kutoka kwa zero hufai kukuja kumdefame because of maybe your opinion later which came.
We don't Manze, yeah. Kabisa, huyo msee kabisa manze.
But then we came to know you through Obinna.
Through Obinna.
I don't think that this is the good decision.
I think manze hiyo kitu Obinna anafanya ni kitu poa.
Kukuja kumdefame. Amefanya kitu poa, ameleta hiyo vurugu. Inatuweka ina picha.
Yeah, inatuweka, yeah. Na pia nataka kufufua hiyo sport ya Kenya.
Ina picha pia. Pia ni kusupport vijana.
Vurugu pia ikuwe part of the, yeah, manze, yeah.
Kama ingekuwa sio vita hapa tungejua weka mawe. Anaitangwa aje huyo guy?
Babu.
Babu Destroyer.
Babu the Destroyer.
Hatuwezi kuwa tunamjua.
Eti we nyang'anya nini?
Hatuwezi kama kumjua.
We nyang'anya nini?
Unaona hiyo pia inaweka kwa limelight, inaweka kwa hapo unapata ma endorsement.
Yeah, my endorsement, yeah, by the yeah. But then unajua life ya Mbavu haijakuwa the same again.
So, hiyo Haijakuwa the same again, but saa hii sasa I don't know what is going to happen, but people are really advising him, we
Since it happened. So Hata kama ni clout chase, manze, don't defame the who lifted usiharibu manze.
Hata kama ni clout chase. Usiharibu mboka, usiharibu mboka.
Huyo msee alikutoa mbali.
Alikutoa mbali, eh.
Hata kama nini imehappen,
We ingia, we pigana, wewe kula zako, achana hizo zingine.
Na kama bado upigani, cheza chini ndugu yangu.
Mpaka hata nilikuwa naona anaitangwa Malcolm.
Malcolm, alikuwa anamuadvise,
Alikuwa anamuadvise, we ingia pale, piga shughuli yako, kula zenye unakula.
Sasa gaslight hao.
Wenye wanamgaslight hao, they are misleading him.
Ni watu si wazuri hapa nje, si ndio?
'Cause wewe once you exit kwa hiyo, people will not never give a
People think about maybe wanakusaidia, kumbe hawakusaidii.
Hawakusaidii.
But iko sawa tu.
They're just gaslighting you.
None of my business.
None of his business. Mtu mwenye amekulea ni kama mzazi mwenye amekuraise. Once ushakuwa mtu mkubwa, once ushajielewa sasa ndio unaona, "He did not raise me well. They did not give me this, they did not give me that."
Bana, yeah.
My friends, once you have kuwa mkubwa, learn to respect those who are behind you.
And learn to have gratitude manze. Penye umetoka.
Have gratitude to those who
Usibomoe bridge yenye ilikuvusha ufike penye umefika.
Ilikuvusha mahali ufike mahali uko.
Otherwise guys, story ya marriage.
By the story ya marriage pia niliona pia court ime rule out that kwa hiyo kusign divorce, kukuja kugawana property, there are things which will also be considered.
Yeah, si marriage certificate pekee.
See, it is not just the marriage, legal marriage certificate only will be considered. So kama ni wife pale alipartake in raising the children, the wife cause pale kwa family kama alipartake pia also will be considered as part of investment, mtoto Take care of the
Yeah, juu kuna evidence mtoto amegrow, si ndio? Yeah, juu huwezi sema eti hakuna. So mzee ako pale nje aking'ang'ana manze kusaka hiyo mali, kusaini hizo madeals, alafu bibi yako pale ana make sure children are growing well.
Ana make Kila kitu iko in order. So
household iko poa. So pia nasikia ati pia itakuwa ya, I think ina favor girl child.
ina favor Woman.
Yeah, a woman sasa.
A woman, woman pia atakuwa na, kama alitake part during that time when they were in marriage. Hizo role alikuwa anacheza a wife role ama a mother role to the children. Kutunza boma pale. Hata mzee kama alikuwa anaenda kutafuta, pia the mother of the children alikuwa anacheza role pale.
Yeah, alafu nasikia pia kwa hiyo kushare, sa itakuwa 50-50, like inaweza differ according to 40, 60, 70, 30, yeah, hivyo. Inaweza kuwa pia 50-50.
Kama mwingine hapa niliona like amepata 30% of the property.
Walikuwa wameoana officially ama hizi?
Walikuwa wameoana officially.
Oh.
So even if hakuwa na proof of ownership of any property, if there is no proof of the ownership of the property, but she contributed in raising the children,
Because children wako pale, evidence ndio hiyo.
That is enough evidence kupata share yake.
Yeah, sure. Okay. That's a good thing actually. I think it's a good thing.
Good thing. Yeah. It's not a bad thing for the girl child.
Now it is season of FIFA, jo.
Season of FIFA.
World Cup, World Cup, jo, Jo.
By the way, FIFA bado inaendelea kushika.
Ilianzianga June. Hapo ilikuwa date 11.
So ilienda, by the way, over the weekend. Was it yesterday?
Yeah, jana Monday, Monday manze.
There's this goalkeeper, 40 years goalkeeper anaitwa Vozinha.
Nakwambia ametrend pale, hiyo ndio sasa the hero of Cape Verde, Cape Verde, jo.
The hero is the hero of the week.
Nasikia Cape Verde.
Inakuanga island, iko pale Atlantic Ocean.
Inakuanga Atlantic Ocean,
very, very tiny nation.
Nasikia watu wanaitwa sijui ni, wanaitangwa sijui ni African Latinas because iko in between Senegal na hii nchi ingine hapo.
Hii nchi next. Angalia
Sijui something like that. Tutawekea pale kwa screen.
Walikuwa na match against
Spain, walikuwa wanapigana. Alafu Spain nasikianga ni strong kwa sport manze.
Spain is strong.
nilisikia Frustrated.
Yani, that is the nation which has been frustrated because that is a sure bet that
Alafu imagine hiyo Cape Verde is the first time wanaingia sasa. For the first time, the smallest country kuingia kwa World Cup. Alafu wakawashow, wakawahumble manze pale juu.
Wakahumble, yani the big nation of the football.
It was so sad, man.
Wamekuja wamewahumble, but the hero ni amekuwa the goalkeeper.
Yeah, huo goalkeeper nasikia seven strike.
They have shown a greatest defense to ever been seen.
Yeah, in the history of football, Yeah.
history of football. The guy, The 40-year-old guy.
that was amazing.
Hey, zile nini amechukua. Hey. Zile shoots zenye alikuwa anaokoa. They were very, very miraculous.
Manze, huyo msee naye ni moto.
Hey, huyo jamaa ni hero bana.
Nakushow manze.
Akawakazia design hajaiona mpaka ikakuwa draw.
Lakini nilipenda venye the way those players were playing wakiwa pale kwa field, like walikuwa na hiyo unity. So ana make sure kama goalkeeper anacheza part yake, defense anacheza part yake. So walikuwa wanasema hiyo second half, wali make sure kabisa Spain hawaingizi, hakuna kitu inaingia pale.
Defense, hakuna.
So nasikia ati Spain, nasikia sasa Spain eti ina advise, sasa iko very, very careful. So kwa hizo matches zinaendelea huko mbele sasa ndio wasikuje Yeah.
Kuwa disqualified. Proceed.
Na alafu nasikia huyo msee sasa venye Instagram yake iko na 50K followers. Nakwambia sasa imefika 6 million. 50, 50K followers from Instagram.
6 million.
Venye sasa alionekana sasa the hero, sasa ako na 6 million.
Lakini sahi, ukipiga shughuli yako tu safi hapo, mambo yako tu inasonga.
Wenyewe siku yako ikifika juu hakuna mtu anaweza simama in between.
Siku yako ikifika, by the way. By the way, you can turn to be a hero just by doing just something which you don't expect that si lazima eti ukuje eti like ukuwe intentional. But wewe piga shughuli yako.
Yeah, shughuli tu safi tu kabisa manze, nakwambia sasa jamaa maisha yake imechange tu hivyo.
Unaweza kuja unakuja kutrend hizo.
Ama nilikuwa nasikia nikawa alikuwa anasema mamake alikataliwa kuingia because of visa sijui issues.
Visa issues. Lakini you never know until you know. Na Latina with Latina.
The African Latinas, eh?
Mbaya.
Wana trend pale pale X manze.
Wana trend pale X manze jo.
Wa. Lakini unasikia kwa roho safi welcome pale manze ukienda pale tu eh.
Welcoming manze. If you need a wife, if you Jaribu kuwe.
Before you marry. Hebu pitia kwanza uone kwanza uone kama And so that's for today.
Oh, hebu pitia pale kibanda uangalie. Anyways, guys.
Gani?
Video of the week. Hey, that is that girl.
The video of the week.
Guys, do you know since I was born sijai approachiwa. Hata kuombwa namba sijaiombwa. Hata ile ya ukienda unachokozwa sijai, maybe mi nifuatwe na umbwa nyuma. Guys, kindly. Sa mbona hamjaini approach? Hata kuombwa namba mbona hamjainiomba? Hata huwa najiuliza, am I different to other girls? 'Cause what? This is so tough. Guys, pia mi nataka kupendwa kaa wengine. Kindly, please.
A very beautiful woman.
So nilikuwa na mimi na imagine, okay, huyo dem anakaa mrembo, huyo dem anakaa mrembo by the way.
What is Nini ngori?
Nini ngori? Hii, lakini I think well maybe anaweza kuwa alikuwa anatafuta tu hiyo maybe wherever kwa social media, but kuna wasichana wanapitia hivyo, wanapitia whatever those things and
Wewe ameiva ba. Kuna wasichana hivyo. Especially nilikuwa naona mademu warembo, like people have, men, they feel that hao mademu warembo warembo hivi, they are not they cannot even consider them like our approach wangu.
As wanafeel ni kama kuna hiyo beauty privileges.
And Beauty privilege that wata feel like itakuwa mzigo tu, inakuwa ngumu, like unaona huyu hata tu nisijisumbue.
Yeah. Alafu unajua pia, alafu unakuta msichana pia akiwa mrembo.
So unakuja kurealize dem ni mrembo lakini hakatiwi, anashangaa mbona. So people feel like hao warembo kabisa, either they are targeting the big boys, they feel like they are not their class, so like watakuwa na ni ngumu sana kumaintain msichana kama huyo.
Yeah, msichana kama msichana ameiva kuiva tu.
So they end up being single.
Lakini tunataka wasichana ameiva bana. Wasichana pia ameiva tunataka sana pia.
Hawapendi watu wameiva sana. Ukiiva sana pia there is a disadvantage.
Lakini by the way unajua pia huyo msichana pia anakuwa na disadvantage mingi sana because as men kama msichana feel kama huyu ni kama anaweza end any time.
Oh, by the way, competition pia.
Yeah, si unaona? Anajua tu hawezi endelea juu na hii.
Hawezi endelea juu anaona hapa big boys hapa watakuja watamnyakulia.
So unakuta I think ndio sababu mademu warembo pia wanakuwa na challenges kama hizo. Na si kupenda kwake, she thought that this was genuine.
Si kupenda kwake. She thought she will find the
But now the man was having so much insecurities.
insecurities and maybe.
Well, sisi ni nani? We mtuambie pale kwa comment section mnaona aje guys?
Feel aje. Ama tuanze kuapproach. Unajua sasa unagonga kifua. Unaigonga tu unasema, unaona huyo mwenye mnaogopa, huyo mimi namuendea.
Unakuwa machaka baba eh? Ni huyo. Kwa sawa tu.
Lakini mambo ni mbaya.
Mambo ni mingi manzi.
Ba mapenzi hii imekuwa ngori.
Lakini mkatie mademu manzi, mwache mambo mingi bana.
Katia mademu msiache.
Wewe muitishe hata namba manzi.
No, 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 omba namba, omba namba, omba unyimwe.
Acha sasa kaenda kama anataka namba.
By the way mimi nasemanga acha niombe ninyimwe tu mara moja. Na hata nikipea tu hiyo, mimi na ukinipea hiyo namba mimi nitaenda direct to the point manze jo mimi.
Basi sisi hata tumezoea, si hatuna hata issue. Hakuna kuwaste time.
Manze niko idhaa yako. Wewe nikatae tu mapema.
Yeah.
Niseme pass, next.
Next. Basi sisi wanaume sisi tumeomba Mungu alituumba tu.
Kuliko tu nikae hapa.
Una reject unakuwa sawa tu na move. Next.
Una move. That is what is meant for men.
That's a man now.
That is being a man.
Gentleman anakataliwa. Sawa, isuru next.
Unakataliwa unasema, next, next, next.
Next, next. Mpaka yule mwingine ya.
Mpaka utapata yule wako, ubavu wako.
Mbavu yako ya. Lakini by the way nakwambia marriage ni complicated.
Kama jamaa mwingine rafiki yangu alikuwa ananiambia until utafind mjinga wako.
Until wakati utapata tu mjinga wako, that is the only time when you will. But if utapata mjanja kuliko, it will not work until utapata mwenye you have, or you can manage. Utapata mwenye anakuelewa. Yani who can,
Yeah, mwenye mnaweza, yeah.
Mwenye anaweza kuelewa, mnafaana.
Mnafaana kweli.
Until utapata tu unaweza vizuri mwelewano. Siku hizi hata naona memes zina trend eti kwa kina Doa mambo imechemka. Kwa kina Doa ni. So, nataka kusema sisi hatutaoa.
Lakini by then, na pia mi feel ni kama pia kuna venye pia social media inakuanga ina pass some agenda, inaharibu kila kitu, yeah.
Pass a negative.
Unakuta tu pia mtu ako pale manze anakuwa ana mislead wasichana wetu ama vijana wetu.
Kuna watu wako married na wako happily married.
Na alafu anakuja kutuambia vitu zingine pale mtandao huu.
Wanakuja kutupea negativity.
Tutasema pia to give up na marriage.
Kitu tu. Maybe kuna mpoa wangu ananitazama tu pale anakuanga kuidhama.
Yeah, yeah. So mi nasemanga ni vizuri kuwa na brain of your own. Usikuwe pia umebebewa akili eti.
Alafu sahi pia, tulikuwa tunasema, we kaa ni dem, umepata type yako, usiogope.
Ai, ndugu yangu.
Open up bana. By the way, siku hizi wana open up. Hujaipatana na dem
Uone kana kanakuanga sama kuna venye inakuanga we rocky. This is what I believe.
By the way, sahi it is not time. Pia dem akikukatia usichukulie ikiwa awkward.
Kuna venye inakuanga na ka awkward fulani nchu.
Kuna ka awkward
fulani. Well, ni sawa.
Jaribu kupima.
Chairman ashawaambia, chairman ashawaambia.
By the way, inaweza kuwa ako single.
Lakini I think kama ni dem, kama ni dem, wewe fanyaje? Create your environment. Wacha tu. Unajua ukimapproach kuna vile mwanaume ataanza kuona, kanga zimeanguka njo. Unajua pia ukiapproach na dem kuna vile una feel, kwani form sina rada. So una feel unaweza muavoid.
Sahi,
unaona? But kama ni girl child, ukilike msee, make sure ume create your environment. Wacha kuapproach.
akuje Environment.
Yeah.
Yenye hata yeye anaona enyewe.
Inaitanga that woman, inaitanga hiyo Yeah.
make it intentional.
Atacome tu kuapproach tu.
Atacome Mtajipa.
kukuapproach.
But pale pia no unaweka block kubwa hapo manze juu. Sahi like men have, dem kuja kuplay hard to get, men are, yani wana give up haraka sana.
Yeah.
Ikicome kwa hiyo. But then nilikuwa naona pia hiyo kitu ikitrend, like men don't, they are not pushing
it. Siku hizi hawachase venye walikuwa wanachase, unasikia kutoka wazazi wetu.
Ni, unanitaka? Au unitaki? Sawa,
sawa, haina shida, hakuna pressure, like, mami.
Mbona uinsist, like, they don't insist like they used to do during those times.
Sasa sijui kama tunasema eti men are the prize now, ama tuseme aje?
By the way, men are the prize now.
Na, si ndio?
As if the table has turned.
Mtatuambia kama ni ukweli ama si ukweli.
Ukweli ama ni.
Otherwise, guys.
Otherwise, guys, imekuwa fiti,
imekuwa fiti manze, episode 4 pale manze, ina drop soon jo. Kama inakubamba, manze, finya kidude hapo chini, kicheki hapo, kifinye,
like, share, comment, turn the notification.
Na kama haijakubamba, continue watching.
Continue watching.
Next time, maybe next time mwecheche, mwecheche jo manze.
tunaleta ingine
Na inabamba, si ndio?
Otherwise, manze, see you next episode.
Cya Kimeru Podcast jo.
Cya Kimeru Podcast.
Thank you guys. Thank you.
Wananiita Flick Melody.
Wananiita Bensai hapa jo.
Kama cake, See you, we got you.
we got you, we got you. See you on the next episode.
Yeah, yeah. Oh, na, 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 yeah. Kiali, kiali, kiali kia Kimeru, ikwari, ikwari, mwini kuma Meru, twale, twale, twile twa Kimeru, oselo, osengwa mo.